نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. يقول الشيخ الوصابي رحمه الله: الدرس العاشر من حكم الصيام. قال الشيخ ابن عثيمين رحمه الله: من أسماء الله تعالى الحكيم. Katika majina ya Allah mtukufu ni jina Al-Hakim. Wal-Hakimu man ittasafa bil-hikma, na hakimu ni mwenye kusifika kwa hikma. Walhikmatu itqanu al-umur wa wad'uha fi mawadhi'iha, hikma ni kuyafanya vizuri mambo na kuyaweka katika sehemu zake. Wa muqtada hadha al-ism al-azim min asma'ihi ta'ala anna kulla ma khalaqahu Allah ta'ala au shara'ahu fahuwa lihikmatin baligha alimaha man alimaha wa jahilaha man jahilaha. Muktadha wa jina hili tukufu katika majina ya Allah mtukufu ni kwamba kila alichokiumba Allah subhanahu wa ta'ala au kila alichoweka katika ibada zake ni kwa hikma kubwa, sawa ameijua hikma hiyo mwenye kuijua na hakuijua ambaye hakuijua hikma hiyo. Walisiyami alladhi sharahu Allah wa faradahu ala ibadihi hikamun adhima wa fawaidu jamma, na saumu hii aliyoiweka Allah na kuifaradhisha kwa waja wake ina hikma kubwa na faida nyingi. Famin hikami siyam annahu ibada yataqarrabu biha alabdu ila rabbih. Katika hikma za saum ni kwamba saumu ni ibada, mtu anajikurubisha kwa Mola wake kupitia ibada hii, bitarki mahbubatihi almajbulu au almajbuli ala mahabbatiha, kwa kuacha vitu vyake anavyovipenda ambavyo ameumbwa kuvipenda vitu hivyo, min taamin, ambavyo ni chakula, wa sharabin, na kinywaji, wa nikahin, na jimaa, liyanala bidhalika ridha rabbihi, anawacha vitu hivyo kwa ajili ya kupata radhi ya Mola wake, walfauza bidari karamatihi, na pia kwa ajili ya kufuzu nyumba ya utukufu wake, yani pepo. Fayatabayanu bidhalika itharuhu limahbubati rabbihi ala mahbubati nafsihi, hubainika kwa hilo kukhitari kwake vitu anavyovipenda Mola wake kuliko vitu ambavyo inavipenda nafsi yake. Pia walidari al-akhira ala dari dunya, kukhitari kwake nyumba ya akhira kuliko nyumba ya dunia. Wa min hikami siyam annahu sababun littaqwa, na ni katika hikma za saum kwamba saumu ni sababu ya taqwa, uchaji Mungu. Idha qama as-saimu biwajibi siyamihi, mfungaji akitekeleza wajibu wa saumu yake anapata taqwa. Qala Allahu ta'ala: ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, enyi mlioamini mmefaradhishiwa saumu kama ilivyofaradhishwa kwa waliokuwa kabla yenu kwa ajili mpate kuwa na taqwa. Fasaimu ma'murun bitaqwa Allahi azza wa jalla, kwa hiyo saim, mtu mwenye saum, ni mwenye kuamrishwa kumcha Allah azza wa jalla. Wa hiya imtithalu amrihi wajtinabu nahyihi, na hiyo taqwa ni kutekeleza amri zake na kuacha makatazo yake. Wadhalika huwa almaqsudu al'azam bisiyam, na hilo ndiyo makusudio makubwa ya saum. Walaysa almaqsudu ta'dhib as-saim bitarki al-akli wash-shurbi wan-nikah, si makusudio ya saum kumwadhibu mtu mwenye kufunga kwa kuacha chakula na kuacha kinywaji na kuacha jimaa mchana wa Ramadhani. Si makusudio kumwadhibu, isipokuwa makusudio makubwa ya saumu ni hiyo mtu kuwa na takwa, uchaji na kutekeleza amri za Allah na kuacha makatazo yake. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, man lam yada' qawla az-zuri wal 'amala bihi wal jahl falaysa lillahi hajatun fi an yada'a ta'amahu wa sharabah, asiwacha maneno mabaya na vitendo vibaya na vitendo vya ujinga, hakuna haja kwa Allah kuacha mtu huyo chakula chake na kinywaji chake. Wa qawlu zur kullu qawlin muharram, na qawlu zur ni kila maneno yenye kuharamishwa, min alkadhib, ambayo ni urongo, walghiba, na kusengenya, washatmi, na kutukana, wa ghairiha min alaqwali almuharrama, na mengineo katika maneno yenye kuharamishwa, ndiyo makusudio ya qawlu zur. Wal amalu zur alamalu bikulli fi'lin muharram. Alamalu bizur ni kitendo, kila kitendo kilichoharamishwa, min aludwani ala nnas, kuwafanyia uadui watu, bikhiana, kwa kufanya khiana, wa ghishin, na ghish, wa darbi alabdan, na kupiga miili yao, wa akhdhi alamwal, na kuchukua mali zao, wa nahwiha, na mfano wa vitendo hivyo. Wayadkhulu fihi alistima'u ila ma yahrumu listima'u ilayhi, inaingia katika vitendo vyenye kuharamishwa kusikiliza kila jambo ambalo ni haramu kulisikiliza, min alaghani, katika nyimbo, wal maazif, wa hiya alatu lahu. Maazif ni zile ala za miziki, pia ni haramu kusikiliza. Waljahl huwa safah, aljahl wa huwa safah wa huwa mujanabatu rushdi fil qawli wal amal, ni kujiepusha na maneno mabaya. As-safah ni ujinga, wa huwa mujanabatu rushdi ni kujiepusha na mazuri, fil qawli wal amal, katika maneno na vitendo. Kujiepusha na maneno mazuri na vitendo vizuri, hiyo ndiyo as-safah, ujinga. Fa idha tamashsha as-saimu bimuqtada hadhihi al-aya wa hadha al-hadith kana as-siyamu tarbiyatan li nafsihi wa tahdhiban li akhlaqihi. Mwenye kufunga ikiwa atafuata muktadha wa aya hii na hadithi hii, inakuwa ile saumu ni malezi ya nafsi yake na kutakasa tabia zake, wastiqamatan lisulukihi, na kuzifanya sawa zile tabia zake na mwenendo wake. Walam yakhruj shahru ramadhana illa waqad ta'athara ta'athuran balighan yadhharu ala nafsihi wa akhlaqihi wa sulukihi. Akifuata hivyo, akifuata aya hii na hadithi hii, hautoki mwezi wa Ramadhani isipokuwa mtu huyo anakuwa ameathirika taathira kubwa inayodhihiri katika nafsi yake na tabia zake na pia mwongozo wake. Wa min hikami as-siyami anna al-ghaniya ya'rifu qadra ni'mati llahi alayhi bilghina. Pia katika hikma za saum ni kwamba tajiri yule mwenye uwezo anajua kiasi cha neema za Allah juu yake kwa ule uwezo. Tajiri mwenye uwezo anajua qadra ni'mati llahi alayhi, kiasi kile cha neema za Allah alizomneemesha, bilghina, kwa huo utajiri. Haithu inna Allah ta'ala qad yassara lahu alhusula ala ma yashtahi, wakati Allah mtukufu amemsahilishia kupata anachokitamani, min taamin, katika chakula, wa sharabin, na kinywaji, wa nikahin, na jimaa, mimma abaha Allahu shar'an, katika mambo ambayo Allah amehalalisha kisheria. Wayassara lahu qadran, na kumsahilishia kwa kiasi chake. Fayashkuru rabbahu ala hadhihi ni'ma, huyu tajiri anamshukuru Mola wake kwa neema hizi. Wayatadhakkaru ikhwanahu alfuqara, na anawakumbuka ndugu zake mafakiri, alladhina lam yatayassar lahum alhusulu ala dhalik, ambao haikuwasahilikia kupata hayo. Fayajudu alaihim bisadaqati walihsan, kwa hiyo anafanyia ukarimu kwao kwa kuwapa sadaka na kuwafanyia ihsan.
Wale ambao hawana uwezo anawakumbuka wakati yeye ana uwezo, wenzake hawana uwezo, anawakumbuka kwa kuwapa sadaka na kuwafanyia wema katika mwezi huu. Wa min hikami siyam at-tamarrunu ala dhabti nafsi was-saytaratu alaiha, kujipa mazoezi kuidhibiti nafsi na kuitawala ile nafsi, hatta yatamakkana min qiyadatiha lima fihi khairuha wa saadatuha fi dunya wal akhirah, ili apate nafasi ya kuiongoza nafsi yake kwenye mambo ambayo yana kheri yake na wema wake wa duniani na akhira. Wayabtaida an an yakuna insanan bahimiyan, na kujiweka mbali na kuwa ni mtu mnyama, la yatamakkanu min man'i nafsihi an ladhatiha wa shahawatiha, mtu ambaye mnyama ambaye hamakiniki kuizuia nafsi yake na starehe zake na mambo yake ya anayoyatamani, lima fihi maslahatuha, kwa mambo ambayo ndani yake kuna maslahi yake. Wanyama hawawezi wakazuia nafsi zao, lakini mtu mwenye akili anaweza akaimiliki nafsi yake na kuiongoza nafsi yake kwenye mambo ambayo kuna kheri yake na wema wake wa hapa duniani na akhira. Wa min hikami siyam ma yahsulu min alfawaidi as-sihhiyya annatijati an taqlili at-ta'am, katika hikma za saumu ni zile faida zinazopatikana za kiafya zinazopatikana kutokana na kupunguza chakula, wa irahati aljihazi alhadhmi fatratan muayyana, na kupumzika ile mashine ya kusagia chakula kwa kipindi maalumu, watarsuba ba'dhu alfadalat, watarassub, na kuganda baadhi ya fadalat warutubat, vile vitu vya kula vya ziada kuganda katika mashine, adharati biljismi, ambavyo vinadhuru mwili, ila ghairi dhalika, na vingineo. Mashine ile ya chakula inakuwa inapata kupumzika wakati mtu akiwa ana saumu, sababu kila siku akiwa anakula mashine inafanya kazi, lakini ikiwa ana saumu mashine ile inapumzika na zile rawasid na fadhalat adhara pia zinaondoka katika mwili. وقال الشيخ عبد الله بن صالح القصير في كتابه تذكرة الصوام صفحة 13 إلى 16: شرع الصيام لحكم عظيمة كثيرة. صوم imewekwa kwa ajili ya hikma nyingi kubwa na nyingi. Istaujabat an yakuna faridatan min faraidhi lislam, hikma hizi zinawajibisha kuwa saumu ni moja katika faradhi za Uislamu, wa ruknan min arkanihi, na moja katika nguzo za Uislamu. Fakam fihi min almanafi'i aljamma, ni ngapi katika saumu manufaa yaliyomo, manufaa mengi, ni manufaa mangapi yaliyomo katika saumu. Wa kam lahu min alathari almubaraka, na athari ngapi zinazopatikana, athari zenye kubarikiwa katika ibada hii ya saumu. Fasiyamu ibadatun yataqarrabu biha alabdu ila rabbih, kwa hiyo saumu ni ibada ambapo mtu anajikurubisha kwa ibada hii kwa Mola wake, bitarki mahbubatihi wa mushtahayatihi, kwa kuacha vitu vyake anavyovipenda na kuvitamani, ta'atan li rabbih, kwa ajili ya kumtii Mola wake, wa itharan limahabbatihi, na kwa ajili ya kukhitari mapenzi ya Mola wake. Fayuqaddimu ma yuhibbuhu khaliquhu wa maulah, kwa hiyo mtu anatanguliza yale ambayo anayapenda muumbaji wake na Mola wake, ala ma tuhibbu nafsuhu wa tahawah, kuliko mambo ambayo nafsi yake inayapenda. Fayadhharu sidqu imanihi wa kamalu ubudiyatihi lillah, kwa hiyo hapo hudhihiri ukweli wa imani yake huyo mtu na ukamilifu wa utumwa wake kwa Allah. Wa khalisu mahabbatihi, pia hudhihiri mapenzi yake safi anavyompenda Mola wake. Wa adhimu tamaihi wa rajaihi Fima wa'ada Allahu bihi ahla ta'atihi, pia tamaa yake kubwa na rajaa yake kwa yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewaahidi watu wanaomtii, minar rahma, ambayo ni rahma, waridwan, na radhi zake, walmaghfirati walihsan, walajri alazim, wannaimi almuqimi fil jinan, na starehe za kudumu kule peponi. Wa fi siyami mumarasatu dhabti an-nafs wasaitaratu alaiha watahakkumu fiha, pia katika saumu kuna ile mazoezi ya kuidhibiti nafsi na kuitawala nafsi, watahakumu fiha, na kuihukumu ile nafsi, wal akhdhu bizimamiha ila ma fihi khairuha wa saadatuha wa falahuha fil ajili wal ajil, kushika uongozi wa nafsi na kuiongoza ile nafsi kwenye mambo ambayo kuna kheri yake nafsi hiyo na wema wake na kufaulu kwake hapa duniani na akhira. Haithu yusabbiru almar'u nafsahu ala fi'li at-ta'at wa tarki ash-shahawat, wakati mtu anaisubirisha nafsi yake kwa kufanya mambo ya taa na kuacha matamanio. Qala sallallahu alayhi wasallam, ma u'tiya ahadun ataan khairan wa awsa'a min as-sabr, hakupewa mtu yoyote kipawa bora na kipawa kipana zaidi kuliko mtu kupewa jambo hili la subra. Wa fi tanzil wallahu yuhibbu as-sabirin, wa qala Allahu ta'ala inna Allaha ma'a as-sabirin, wa qala Allahu ta'ala innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab, watapewa wenye kusubiri malipo yao bila kuhisabiwa. Wa fi siyami min kasri an-nafsi wal haddi min kibriyaiha hatta takhla'a lilhaqqi wa tatawadha'a lilkhalqi ma la nadhira lahu. Pia katika saum kuna kuivunja vunja nafsi na kuzuia kibri cha nafsi ili inyenyekee haki, nafsi iwe inainyenyekea haki, na unyenyekevu pia kufanya unyenyekevu kwa watu, ma la nadhira lahu, jambo ambalo halina mfano. Fa inna ash-shab'a warriya wa mubasharata an-nisa'i yahmilu kullu minha jumlatan minan nasi ghaliban ala al-ashir wal-ulu wa batari al-haqqi wa ghamti an-nas, kwa sababu kushiba na kuondoa kiu na kuvaana na kustarehe na wanawake, hili kila moja katika hayo ni jumla linawapelekea jumla ya watu mara nyingi kuwa na pupa na mambo hayo na kuwa na takabur, ujuu, na kukataa haki na kuwadharau watu, fi kathiri min alahwal, katika hali nyingi za mambo hayo ya kushiba na kustarehe na wanawake, kwamba yanaleta jambo hilo la kibri. Wa fil ju'i wadhamai wa hajri shahawat, hususan ala wajhi al-ubudiyyati lillah, ma yukassiru min hiddatiha wa yukabbihu min jimahiha. Lakini katika njaa na kiu na kujiepusha na kukaa mbali na matamanio, hasa hasa kwa njia ya kumwabudu Allah mtukufu, hii inavunja ukali wa hayo matamanio na pia kuvunja vunja kibri cha nafsi. Wayakunu auna lilmar'i alaiha, na inakuwa ni yenye kumsaidia mtu katika mambo hayo ya kutekeleza ibada. Wayajaluha tasta'iddu litalabin wa tahsili ma fihi ghayatu saadatiha, na humjalia mtu ni nafsi ni yenye kujiandaa kwa ajili ya kupata ghaya, lengo la wema wake, wa qabuli ma tazku bihi fi hayatiha al-abadiyya, na pia kukubali yale mambo ambayo husafisha nafsi yake katika maisha yake ya milele. Qala Allahu ta'ala, qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha, amefaulu mwenye kuitakasa nafsi yake na amepata hasara mwenye kuiteza nafsi yake. Waqala Allahu ta'ala, wa amma man khafa maqama rabbi wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Ama mwenye kuogopa kusimama mbele ya Mola wake akaikataza nafsi na hawa zake, Pepo mtu huyo ndiyo makazi yake. Wasiyamu yudhakiru al-abda bi'adhimi ni'ami llahi alayhi wa jazili ihsanihi ilayhi, saumu pia inamkumbusha mtu neema kubwa za Allah juu yake na ihsani yake nyingi kwake. Fa innahu idha jaa wa atisha wa hajara shahawatahu dhakara al-akbada al-jai'a, kwani mtu anapokuwa na njaa akawa na kiu akaa mbali na matamanio yake, hukumbuka yale maini yenye njaa. Wal anfusa almahruma, pia huzikumbuka zile nafsi zenye kunyimwa na vyakula. Fakana dhalika min dawai hamdihi lirabbihi ala ni'matihi, inakuwa hilo ni sababu kubwa ya mtu kumshukuru Mola wake juu ya neema zake. Wa shukrihi lahu ala judihi wa karamihi, pia na kumshukuru Allah kwa ukarimu wake. Wa kana dhalika min asbabi riqqati qalbihi, inakuwa hilo ni sababu ya ulaini wa moyo wake. Mimma yaj'aluhu ya'tifu ala almasakin, mambo ambayo yanamjalia mtu anawahurumia maskini. Wayughithu almalhufin, na kuwaokoa wenye wahitaji. Fayuwasihim, anawasaidia. Wayajudu alaihim, na anawakirimu. Wadhalika min asbabi hifdhi ni'ami wa ziyadatiha, na hayo ya kuwasaidia wenye haja ni katika sababu za kuhifadhi neema za Allah, pia ni katika sababu za kuzidi zile neema za Allah kwake. Wandifai niqam, na pia na kuondoka mateso kwake. Wasalamati min afatiha, na kusalimika na maafa ya neema hizo. Fasiyamu min a'dhami asbabi tathhiri nufusi min adraiha, kwa hiyo saumu ni katika sababu kubwa za kuzitakasa nafsi na uchafu wake, wa tazkiyatiha, na kuzisafisha, bitahdhibi akhlaqiha, kwa kutafisha na kutakasa tabia zake, wa tanqiyatiha min uyubiha, na kuzisafisha na aibu za nafsi, maa ma fihi min islahi alqulubi wa tarqiqiha, pamoja na yaliyomo katika ibada hii ya saum, kutengeneza nyoyo na kuzilainisha nyoyo, wa zar'i taqwa fiha, na kuzalisha takwa katika nafsi, wa taqwiyatu khashyatiha min khaliqiha wa bariha, pia na kutia nguvu kuogopa kwake nafsi, kumwogopa muumbaji wake ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Qala ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Fabayyana subhanahu anna alhikmata min fardhi siyami tahqiqu taqwa. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hii amebainisha kwamba hikma ya kufaradhisha hii ibada ya siyam ni kuhakikisha taqwa. Wattaqwa kalimatun jami'atun likulli khisalil khair, na taqwa ni kalima ambalo linakusanya kila mambo ya khairi, min fi'li ta'at, ambao ni kufanya taa, wa tarki almaasi, na kuacha maasi, wasayiat, na mambo maovu, walhadharu min mazaliqi shahawat wattiqa'u shubahat, na kutahadhari na matamanio, pia kujiepusha na mambo ya shubuhat. Walisawmi atharun wadihun fil i'anati ala dhalik, saumu ina taathira ya wazi ya kusaidia mambo hayo. Fa innahu yulinu alqalba, kwani saumu inalainisha moyo, wayudhakiruhu billah, na inaukumbusha moyo kumkumbusha kwa Allah, wayaqtau anhu shawaghila allati tasudduhu anil khair, na kukata yale mambo yenye kushughulisha ambayo yanauzuia moyo na kheri, au tajurruhu ila shari, au kuupelekea kwenye shari. Wayuhabibu ila saimi lihsana wa badla almaruf, pia saumu inampelekesha mwenye kufunga kufanya ihsan na kufanya mambo mema. Walidha yushahadu tasabuqu mu'dhami saimina ila alkhairat, kwa hiyo huonekana kushindana watu wengi wanaofunga wanashindana kwenye mambo ya kheri. Watajafihim anil muharramat, na kukaa mbali kwao na mambo yenye kuharamishwa. Wa bu'dihim anil shubuhat, pia kukaa mbali kwao na mambo ya shubha. Watanafusihim fi jalilil qurbat, Na pia kushindana kwao katika mambo ya taa ambayo ni matukufu. Intaha kalamuhu, wallahu a'lam.